Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani, na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya stesheni Kaburi Moja, na mimi mbele yangu sio mwingine anaitwa Mzee wa Utopolo. Bwana mzee wangu, mzee wa Uto, uko poa?
Niko vizuri kweli kweli, kama unavyoona napiga tizi la kufa mtu kwenda kuligaragaza jitu kule Zanzibar kaka. Jinsi nilivyokuwa na usongo na ile toto lile. Mwana si alisema amerudi, mpaka tukawauliza mnaposema mmerudi mlikuwa kijijini au mlikuwa wapi? Sasa wameitikia naam. Alafu jinsi nikiangalia sasa yule kocha wao juzi wakati ile papatu papatu anacheza na wale ndege ambao sio na mabawa. Wale wasoko na mabawa wale. Yaani ukimwona kocha yule hana furaha hata chembe, anaona kabisa hawa kina Mpanzu wameniingiza chaka, wameniingiza cha kike. Kwa sababu anajua kabisa lile pila lao la kombolela, pila jimbe la kwenda kukutana na pila uinome, pila baba mkanye mwanao la Yanga. Mimi naona kabisa kihama anachokwenda kumdondoshea kesho ni balaa. Yaani kesho Zanzibar yote mtoto wa Mudi ataiona ya moto. Yanga liache kombe afu yeye ndo bingwa mtetezi, kombe liwekwe pale.
Zanzibar?
Yaani kesho watoto wa Mudi uwanja New Amani Zanzibar kesho utauona wa moto kaka, ile inaitwa gereza la Guantanamo Bay. Kwenye ligi kuu Tanzania bara tulivyokutana katika uwanja ule wa New Amani Zanzibar. Pale pale tulitoa naye sare mtoto wa Mudi tukamwacha anashangilia sare pale, unaambia mpaka anapiga na Kigoma. Sasa kesho naenda kumdondoshea kiama kaka. Yaani kesho hakuna kulemba kaka. Si wamejileta wenyewe. Hii unaambiwa dem kaja mwenyewe geto.
Hii inaitwa
Dem kaja mwenyewe geto. Sasa mimi msela nilikuwa sina mke kaja mwenyewe. Alafu sasa nilipokuwa
Yes, ndio mlikuwa mnasema kuwa wanawakimbia.
mtoto nani wale watoto? Yaani mimi kwanza nilikuwa na maombi aina mbili. Yule Mlandege ajivunje kwa sababu nikiangalia ubora aliokuwa nao Mlandege na watoto, Mlandege yuko bora. Angalia kile kiama alichomdondoshea yule nani Singida yule na ubora wake wote Singida kafa pale. Sasa ukikumbuka kwenye misimu iliyopita kama miwili au mmoja hivi walikutana kwenye kombe la Mapinduzi. Mtoto wa Mudi lilikufa pale likaacha kombe pale. Tukasema mnyama aliwa na ndege. Ule sasa juzi alipokutana na Mlandege mnyama kaliwa na ndege.
Akasema mnyama
Sasa hata juzi nikasema leo mnyama analiwa na ndege tena. Sasa mimi niliwapigia wale Mlandege nikamwambia jamani, mimi nalitaka hili toto linasema lina ubora. Sasa mimi naombeni nyinyi mjivunje mjitoe. Mlandege kwenye 45 za kwanza unaona walikaza mpaka 45 za kwanza pia kijola. Tukaona huyu anajipapatoa anataka kujitoa huyu. Nikamwambia Mlandege fanya makusudi, cheza mpira mdogo. Mlandege akanisikiliza. Na ndio maana 45 za kipindi cha pili Mlandege akacheza chini ya kiwango. Angalia ile magoli jinsi yalivyofungwa fungwa. Angalia lile goli la kwanza lile. Goli kipa anaacha lango wazi bila kufuli. Mwisho siku ile kibaka anaingia. Hivyo wewe nyumba yako umekaa mlangoni, unaona kibaka anakuja unaacha mlango wazi. Kinachotokea hapo ni kibaka lazima aingie ndani. Sasa yule golikipa Mlandege aliona yule kibaka anakuja, akaamua kuacha mlango wazi kimakusudi. Pam, kigoli cha kwanza hicho. Kwenye goli la pili ile kidogo na mashaka mashaka kama offside, lakini yule refa akaona
Mambo ya Clatous Chota Chama.
nikaona mimi nikajua kabisa ile goli offside la pili lile, lakini nikaona referee wabebe hao waingie kwenye 18 hao. Kwenye goli la tatu yule golikipa linapigwa ile goli lile, hakutaka hata kujishughulisha, akasimama kama imamu wa msikiti, akasema namna hiyo. Chuma tatu, wakasema wote tumerudi kama imamu wa msikiti, hakutaka hata kujihangaisha kufuata ule mpira, akasimama tu kama imamu wa msikiti.
Golikipa kama amesimama kama
Sasa toto hili si limeingia linasema limempiga mtu kibajaji. Sasa tukutane kesho saa 2:15 wanakwenda kubweka kule. Mimi nimekwambia nani
bwana wamedhamiria Simba Sports.
kaka, katika mpira miguu bwana Chapesa.
Simba ina Libase Gie. Simba ina Anicet Eura, ina Ino Loemba, Simba ina Kasira golini, ina Rushain Derek ndugu yangu, alafu mkubwa zaidi Kibabage.
Kwenye mechi tu, kwenye mechi ya ligi kuu Tanzania bara ambayo hakucheza kwenye wale wachezaji wote waliocheza mpira mkubwa usio na mafanikio pale. Pale kulikosekana Luemba peke yake, lakini wengine wote waliowataja wote walikuwepo. Mwisho wa siku kawaje pale. Pia sare, tukamwambia hiyo sio sare, tumekupiga mara 6.5. Akabaki anashangilia sare pale. Sasa siku za Ramadhani sisi tuliwaoga tufanyiwe. Sasa tulimwacha yeye.
Siku za Ramadhani
Kilikuwa kipindi cha Ramadhani au ushasahau? Kilikuwa kipindi cha Ramadhani.
nyie mfanye mfanyaje?
Sasa mtoto wa Mudi ile kapi.
Hiyo ndo nini sasa?
Wewe hujui mambo ya ukinyama kwa babu tawi ile hiyo tena. Mtoto Mudi tukamwacha aloge pale, unaambia kaka mpaka akafumwa na makamera mle ndani anaoga. Kama alivyozaliwa akamfuma mle. Tukasema hili toto linaloga mpaka na Ramadhani. Sasa safari tunaruka naye yule. Yaani akienda na sisi tunafanya kazi anayo, yani hiyo kesho. Yani yule kesho tunaruka naye kila idara. Akikanyaga mimi nimeweka, akileta huku mimi nimeweka. Yani kesho unaomba kwa mtu kama anapiga kushoto kumbe anapiga kulia kaka. Bwana huyo Kibabage watakuja kumkataa pale kaka. Kesho mnamuona Kibabage na kadi nyekundu. Kwa sababu Kibabage kesho, mimi nimekwambia kesho na kadi nyekundu. Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, niwaambie mashabiki wa Yanga. Yaani twende tukalichangamkie lile limnyama chap chap. Tena uzuri kwamba Jumatano tunaliwaambia kule, tunaliua kule, tunalisafirisha, tunasafirisha ile nyama, supu tunakuja kupiga na tunakuja kupika huko wapi walikotupeleka kwenye shamba la mananasi huko. Isamuyo huko. Si ndio lenyewe limetupeleka.
Inafia wapi?
Yaani anafia Zanzibar, maiti tunaisafirisha tunaileta Dar, alafu tunaenda kuzikia Meja Isamuhyo kule kaka. Mimi nimekwambia kazi anayo yule. Alafu uzuri sio amechagua uwanja wa Meja Isamuhyo. Yaani mimi naona hata Mangungu aje kwa Lamu stare kwa sababu kula hawezi kudondosha kifurufumbi cha mawe. Pam! Hivi piga mahesabu bwana Chapesa. Mara pam kagongwa. Pale Meja Isamuhyo, nazungumzia Meja kwa Isamuhyo. Kwanza kachapika kule, bado lina mawenge mawenge naenda kulichapa tena Meja Isamuhyo. Sasa mara pam kagongwa, mara pam wanaanza kungoa viti, wale wanajeshi hawajui sheria, wanajua amri kinachokwenda kutokea. Mimi waombe wazazi wa wale watoto wanaoshabikia ile timu. Siku ya tarehe 3 pale Meja Isamuhyo, akiliona toto lake alijarudi mpaka saa 4, watafuta kwenye kambi za kijeshi huko, maana wale hawajui sheria ujue. Wale wakikamata toto la mtu hamna kwenda mahakamani ujue. Kambini. Sasa huko kwenye kambi huko kinachokwenda kutokea kama atakuwa mfu marehemu. Mimi nimemwambia hata Tiageni aje kwa kujidai, hata Mangungu hata dondosha kifufu cha mawe kaka. Yule kocha wao Bakari, kazi anayo kesho kaka.
Anaitwa Steven Barker yule.
Bakari ana jina jepesi kama mgogo. Wewe hujamuona juzi unaambia uso umemkunja pale na kulia nataka kucheka nataka. Kaka wewe subiri. Hasira za nini nyie jamaa? Nyie mna kina Mpanzu huko Msimbazi, sisi tuna kina Okelo Jangwani, tukutane kesho. Na kwenda kumpigia kiama kesho kaka. Unaambia mimi rais wote Tanzania, naacha kombe. Yanga ogopa sana lione kombe kaka. Yanga lione kombe. Yaani kwanza nalidundia kule na kuja huku, yani huku unafanya hiyo tarehe 3 kwenda kutonesha tu. Alafu hiyo mechi ya kwanza kwenye dabi tushatoa. Kwa sababu wale watoto wale wanachagua mpaka viwanja. So wamechagua Meja Isamuhyo kule.
Si mlichagua pale Guantanamo?
Sasa Guantanamo, yani kwenye ubora viwanja Afrika Mashariki na Kati au Tanzania, kiwanja cha Meja Isamuhyo hakimo. Kombe la shirikisho ligi ya mabingwa, naambie Meja Isamuhyo mechi gani ishawahi kwenda kuchezeka pale? Uwanja una vigezo ule. Juzi tu mtoto wa Mudi kaenda kuchezea wapi kombe la shirikisho? Kule. Azam kachezea wapi? Chamazi na Taifa. Haya huko Meja Isamuhyo, mimi nimekwambiaje, niwaombe wana Yanga, tiketi wakitangaza tu iwe 200,000 laki, tunakwapua zote. Alafu mapema tu tuko pale Meja Isamuhyo. Hiyo mechi hachomoki. Alafu sasa waambieni wachague na refa, sasa wanachagua uwanja.
Tayari wameshachagua mwamuzi anatoka Morocco.
Ewa, ngoja kwanza bwana Chapesa, tusende mbali. Kwani wa Morocco hao ambao wanawataka mpaka sasa hivi. Unakumbuka kwenye mechi ya ligi kuu tulivyocheza kwa Mkapa ya mwisho kabisa ile, ambayo tulicheza kama fainali, kombe liko pale.
Ili hatuchezi mnacheza.
Ile ngoma hatuchezi ile.
Shinda uchukue.
So walisema wamtaki Kayoko, walisema wamtaki Alisasi, walisema wamtaki sijui Arajiga. Mwisho siku akaletwa marefari kutoka Morocco, kikafanywa akafa pale. Kwa hiyo mtoto Mudi kila kiuchungulia ule uwanja, anaona ule uwanja kwa Mkapa, maana ile ilikuwa na kauli mbiu ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini sasa hivi watu wanakwenda na kurupuka tu. Wala akija pale wanakurupuka. Akienda Azam mfunga madishi shoga yake anakurupuka. Akienda Yanga anakurupuka. Akaona uwanja huu nishaloga mpaka nimejiroga mwenyewe, acha nikimbie. Sasa ukimwona mpaka mtu anakimbia geto lake, hiyo ni balaa hiyo, washaona kasha. Wewe hujaona jana wakati wanafukua fukua mle, wamefukua mafuvu ya watu pale, toto la Mudi hilo. Au hujaona mambo ya ukinyemba jana?
Wanasema ya kwenu jana.
Watoto wa Mudi hao kaka. Ilifikia kipindi mpaka kwenda kimbelembele na gari wanashindwa, wanarudi kinyume nyume na gari hivi kaka. Wewe mtaona wewe kwa Mkapa watoto wa Mudi. Ilifikia kipindi wakati wanakwenda kucheza gari sinakaa nende mbele hivi, ilibidi ni waanze kurudi rudi nyuma, na kwa taarifa niliyokuwa nayo mpaka wanavyoingia vyumbani walikuwa wanarudi kinyume nyume vya kina Mpanzu. Sasa wewe subiri kaka, wewe uwanja usharoga mpaka amejiroga wenyewe, ndio maana ameukimbia. So alisema kwa Mkapa atoki mtu. Sasa umetupeleka pale Meja Isamuhyo.
Nyinyi kipi kiliwafanya mkimbie pale?
Wapi kwa Mkapa? Tulimwamua kumwachia kwa sababu alisema ule uwanja unamtosha yeye mwenyewe, ndio maana tukaamua kumwachia ule uwanja, na ndio maana tukasema basi sisi tunachagua wapi? Tunachagua nani KMC Mwenge ambao uwanja na ubariki si unaitwa Jangwani 5 Square, nikasema 5 Square itosha, sasa hivi 6 Square. Kwa hiyo mimi nikaenda KMC, yeye tukamwacha kwa Mkapa. Kwa Mkapa kakimbia, hata mechi za kimataifa unaona pale kapakimbia pale. Kwa sababu kashaloga mpaka amejiroga mwenyewe. Sasa sikachagua Meja Isamuhyo, tunakwenda mpaka tunapiga pilo celebrate pale, unaambia tuna celebrate mpaka wale nani wanajeshi wale. Yaani siku ya tarehe 3 lazima tushangilie sisi kaka, ya tarehe 3 kaka, nakwenda kumpigia afu tunabaki tuna celebrate tu sawa. Nimeona mechi saa 2 mpaka saa 3 mpira umetoka umeisha, ama saa 2:30. Baba baada ya hapo watu tuna celebrate kipindi hicho tayari kinatembea kifufumbi, lakini kwa hawezi kutembeza kifufumbi jamaa, kuna wanajeshi kule kaka.
Shukrani sana.
Bwana waambia watoto, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka.